Nimekuja hapa mbele yako kukulilia kwa sababu kuna kijana ambaye ananitishia maisha kuniua. Tarehe 16 mwezi wa 3 nilienda kwenye msiba wa babangu. Baadaye ilipofika saa 12 naondoka nyumbani kwangu, akachukua panga akanipiga vibaya sana. Kesho yake tarehe 17 nikaenda polisi. Nilipoenda polisi nikatoa taarifa. Lakini nilipotoa taarifa polisi waliposikia jina lake hawakusubutu kwenda kumkamata. Basi tarehe 28 ikawa shemeji yangu ambaye alikufa, tulikuwa tunafanya naye kikao ambayo hata mshili wa ukoo alikuwepo na watu kama 50, akatoa kisu akataka kunitishia kuniua. Nikaokolewa pale. Nikarudi tena polisi. Polisi hawataki kwenda kumkamata, wakisikia jina lake hawataki kumkamata. Tarehe 13 mwezi wa 5 akachukua tena mkuki, mheshimiwa mkuu wa mkoa akataka kuniua, ikawa Mungu amesimama tu. Na huyu huyu kijana alishaua ndugu yangu wa tumbo moja 2021 tarehe 29 mwezi wa 9 2021, na akakaa mahabusu miezi 6 tu akatoka. Sasa alipotoka miezi 6, kwanza nikasikia amefungwa kifungo cha nje. Sijui mtu aliyeua akafungwa kifungo cha nje. Sasa ile nilishangaa sana. Baadaye juzi nikaenda tena kwa OCD wa wilaya, nikamweleza, akanipa askari mmoja, akaniambia nendeni nikamkamatie huyu mtu. Mheshimiwa hakimu, mheshimiwa mkuu wa mkoa, ni kwamba ni chenga tu anapigwa. Wakaniuliza tu kijana anaitwaje? Anaitwa fulani. Hawaendi mheshimiwa kumkamata. Na mimi huyu kijana amesema lazima atahakikisha ameniua, kwa sababu alipomuua ndugu yangu wa tumbo moja kabisa, amekaa miezi 6, akasema mbona sijafungwa? Nimekaa tu miezi 6 nikatoka. Huyu kijana ni wa kakaangu ambayo ni mjukuu, kakaangu alishakufa. Lakini huyu kijana sasa hivi tumehama pale nyumbani kwa sababu amekuwa tishio kabisa. Anatembea na visu, anatembea na mkuki, na huo huo mkuki ndiye alimuua ndugu yangu. Alimuua ndugu yangu akamtundika kwenye mti kama ule. Akamtundika mheshimiwa. Na madiwani wanaelewa kabisa, hata diwani mmoja alikuwa hapa sasa hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nimekuwa sasa hivi nina wasiwasi wa maisha yangu. Mimi naomba tu mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba uniokoe hii roho yangu. Naomba kwa heshima. Maana amesema lazima ataniua.
Aya, uko kata gani?
Niko kata ya Sokontu. Lakini mimi nimehama kidogo nikaenda hapo Bangata.
Ala, nani wilaya hii ya ni Arusha DC. OCD nakupa masaa 24, nataka nionane naye uso kwa uso huyu anayetishia watu kuua. Na tunaanza charge masaa 24 yanaanza sasa hivi. Hiyo limeisha mzee. Hapa ni spana tu.